الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia amani na rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tulikuwa tunaongelea mlango wa nyakati za swala, na alhamdulillah tumeanza leo mlango mwingine ambao ni mlango mfinyu kidogo unayezungumzia babu fi shay'in min makruhati sala, mlango unayoelezea baadhi ya mambo katika mambo yanayochukiza ndani ya swala. Mlango unaelezea fi shay'in, kuhusu baadhi ya mambo, baadhi ya vitu, min makruhati swala, katika vinavyochukiza kwenye swala. Maana yake hatataja mambo yote yanayochukiza ndani ya swala, lakini anataka aashirie baadhi ya mambo ambayo yanachukiza mtu kuwa nayo wakati wa swala. Wakati utaposwali na una moja katika haya atayoyataja mwandishi, basi elewa kwamba swala yako inachukiza mbele ya Allah, haipendezi. Makruhatu swala, vinavyochukiza katika swala. Swala ya Muislamu iko na vitu vine. Tunaposimama kuswali, ndani ya swala zetu zina vitu vine ambavyo vimeingia katika swala yake. Kitu cha kwanza ni wajibatu swala au ni shurutu swala, masharti ya sala yake kuwa itimie, masharti yanayoigusa swala yake. Kuna kuja jambo la pili ni arkanu swala, nguzo za swala ambazo lazima zitimie ili swala yako ikamilike. Kisha kuna kuja wajibatu salatu wa sunanu, mambo ambayo yanakulazimu wewe ndani ya sala yako baada ya kukamilisha nguzo uyalete, na sunna za ndani ya swala yako, mambo ambayo ni sunna wewe kuyafanya ndani ya swala yako. Kisha kuna kuja makruhatu swala wa mubtilatuha, vinavyochukiza ndani ya swala yako na vyenye kuharibu pia swala yako. Hapa tukivikusanya vyote ni vitu vinne, tukiviachanisha ni vitu sita ambavyo ni lazima kila mtu mwenye kuswali awe anaelewa. Cha kwanza ni masharti ya swala, kama tahara, mfano mtu kuwa yuko tahir, kuvaa awe amevaa nguo, asisali na hali ya kuwa yuko uchi, asali kwenye wakati wa swala, asisali nje ya wakati wa sala. Hizi ni katika sharti ili swala yako iwe swala mbele ya Allah, Lazima iheshimishe hivyo. Kisha kuna kuja nguzo za swala. Nguzo za swala ni vile vipengele ambavyo vimeijenga swala: takbiratul ihram, kusoma suratul Fatiha, kusimama, kurukuu, kuinuka, kusujudu, kutoka kwenye sijda. Vile vipengele ambavyo vimeijenga swala vinaitwa nguzo za swala. Kisha kuna kuja wajibatu swala, wajibu za swala, yani mambo ya lazima katika kuiunganisha swala yako ni kila kiunganishi ambacho kinapatikana kukutoa kwenye nguzo kwenda kwenye nguzo nyingine. Bimaana wewe unaposema Allahu Akbar, takbiratul ihram, sawa, kisha unasimama, ni nguzo ya pili. Unasoma suratul Fatiha, ni nguzo ya tatu. Ili uende kwenye nguzo ya nne ya rukuu, utatumia neno Allahu Akbar. Lile neno linakuunganisha kati ya nguzo na nyingine, inaitwa wajibu ya swala. Sawa, hiyo ni moja katika wajibatu swala, takbira zote ambazo zitakuunganisha wewe kati ya nguzo na nguzo nyingine. Haya, utapokuwa wewe tayari umeanza kurukuu, umetekeleza nguzo, pale kwenye rukuu kuna maneno utasema subhana rabbiyal azim. Yale maneno ni wajibu katika wajibu za swala. Unapotoka kwenye rukuu unarudia kwenye kusimama kwako, utasema sami Allahu liman hamid. Yale maneno yanakuunganisha kutoka kwenye nguzo ya rukuu na nguzo ya kurudia wima. Yale maneno sami Allahu liman hamida ni wajibu ya swala. Rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, ni wajibu ya swala. Unapokwenda kwenye sijda, Allahu akbar, ukasema subhana rabbiyal a'la, ni wajibu ya swala yale maneno. Kwa hivyo wajibatu swala ni vitengo ambavyo ni lazima viwe ndani ya swala yako. Vikikosekana lazima ulipe kwa kusujudu sijda ya kusahau. Tunaelewana? Ama nguzo ukiikosa ni lazima uirudishe tena upya kama ilivyokupita. Kisha baada ya hapo unakuja nne, sunanu swala. Kuna sunna ndani ya sala, kuna vitu ambavyo ni sunna. Unapokuwa unasali ni sunna za sala, ni lazima uzitimize au inapendeza uzitimize katika swala yako. Kuna kuja tano, makruhatu swala, vinavyochukiza kwa mtu ndani ya sala akivifanya, ambavyo ndio darasa ameashiria mwandishi leo kwamba shay'in min makruhati swala, baadhi ya mambo katika mambo yanayochukiza kwenye sala. Na linakuja la sita, mubtilatu swala, vitu ambavyo ukivitenda ndani ya swala yako inaharibika, swala inabatilika. Kwa hivyo hapo ni katika kuviachanisha, ni vitengo sita. Kila mwenye kuswali anapashwa kuwa anafahamu vitengo hivi. Leo mwandishi anaashiria almakruhat, vinavyochukiza kwenye swala. Almakruhu, neno makruhu katika istilahi ya wanavioni wanasema huwa ma yuthabu tarikuhu, ma yuthabu tarikuhu ni kile ambacho yule mwenye amekiacha anaandikiwa thawabu. Yani ukikiacha unaandikiwa thawabu, wala yuaqabu fa'iluhu, na ule mwenye anakitenda hana adhabu imeandikwa kwake. Lakini wayudhammu dhamman shar'iyya, lakini sheria inamlaumu kwa kuacha hicho kitu kinaitwa makruh, kinachukiza mbele ya Mungu. Ukikiacha unaandikiwa thawabu, lakini ukikitenda hakuna adhabu umeandikiwa, lakini una sheria inakulaumu kwamba kwa nini ufanye hivyo. Bimaana Mwenyezi Mungu hakufurahii kwa wewe kuwa umefanya jambo hilo ambalo linachukiza. Hiyo ndio inaitwa makruh, kitu chenye kuchukiza, hakipendezi kwenye sheria mbele ya Mwenyezi Mungu, hicho kitu hakipendezi.
Mfano, kula vitunguu sumu na we ukaja kuswali msikitini. Vitunguu sumu ni halali, sivyo? Lakini unakuja kuswali msikitini ili yani una kuja kuswali msikitini unawaudhi watu. Ile kuja kwako kuswali msikitini ni makruh. Sheria haikufurahi kufanya hivyo. Kwa nini usiache kutafuna hivyo vitunguu, uvitafune baada ya swala? Kwa pale unapokuwa umeacha kuvitafuna kabla ya swala unaandikiwa thawabu, ili usiwaudhi watu, ili usiwaudhi malaika ambao watasali pamoja na waumini ndani ya sala yao. Fa innal malaikata tataadha mimma yataadha minhu banu adam. Mtume anasema malaika huudhika kwa yale yanawaudhi Waislamu wanapokuwa wanasali. Kwa hivyo ukaona siwezi kutafuna vitunguu sumu kabla ya swala, ukaacha, unaandikiwa thawabu. Kwa hivyo umetafuna, hauandikiwi dhambi, lakini sheria inakulaumu, kwa nini utafune kabla ya swala na wewe utakwenda kuswali? Hiyo ni mfano. Kwa hivyo kuingia msikitini, sunna ni uanzishe mguu wa kuume unapoingia msikitini, lakini ukaja ukaingiza mguu wa kushoto kabla mguu wa kuume, umekosea, umefanya makruh, umefanya jambo linachukiza ndani ya maisha yako, kwenye ibada yako. Lakini hili jambo ambalo limechukiza au kulipatia dhambi, lakini sheria inakulaumu, kwa nini uanzie mguu wa kushoto msikitini? Kwa sura kama hii. Kwa hivyo hizi ni kama makruhati, vitu ambavyo vinachukiza kwa mtu anapovifanya. Kwa hivyo anaandikiwa thawabu akiviacha, lakini haandikiwi adhabu akivitenda, isipokuwa sheria inafanya nini? Inamlaumu. Tayib, wa makruhatu salat ashya'u kathira, vitu ambavyo vinachukiza ndani ya swala ya mtu ni vingi. Leo mimi na tunaswali, tunajua vitu vinachukiza ndani ya swala yetu? Hatujui, na tuna swali zetu tu, na huku Mungu anatukasirikia, hatujui. Kwa hivyo makruhatu salatu ashyau kathira, vitu ambavyo vinachukiza ndani ya swala ni vingi. Tukhillu bikamaliha, vitu hivyo vingi vinakuja kuivuruga swala, vinairegeza regeza swala, inakuwa inaregea, haina ukamilifu, haina ukamilifu. Ni kama mti umekatwa katwa vipande, afu unabakia yani hauwezi kusimama imara. Tukhillu bikamaliha, hizi makruhati swala zinaregeza regeza ukamilifu wa swala, swala yako inakuwa inaregea. Wala tubtiluha, lakini havibatilishi, haibatiliki, lakini inakuwa mbovu, sala yako inakuwa haikazi, inakuwa mbovu mbovu. Wahiya kathiratun, navyo ni vipengele vingi tu. Dhakara almuallifu minha, mwandishi katika hivyo vingi alitaja hapa kwenye kitabu chetu hapa viwili, alitaja mambo mawili katika makruhatu swala, mengine hakuyataja, alitaja haya mawili ambayo yanakwenda sambamba na utunzi wa kitabu ambacho kiko mbele yetu. Dhakara minha ma yatadhammanuhu hadhani alhadithan, alitaja katika hivyo vinavyoharibu vinavyochukiza kwenye swala vile ambavyo vimo ndani ya hizi hadithi mbili. Cha kwanza ni mtu kuswali umebanwa na haja kubwa au haja ndogo, yaani mtu unabanwa na haja kubwa au haja ndogo kabla ya ikama, ukajikaza, acha nitajikaza hivyo niswali hivyo nimalize, nitaenda chooni baada ya swala. Ukaswali na wewe umebanwa na haja kubwa au haja ndogo, kwa kweli swala yako itaisha, haitabatilika, lakini itatoka na hali imeregea regea kabisa, kama jinsi unavyoona mti au mua unavokatwa katwa ukawa hauna nguvu tena ya kusimama. Kwa hivyo ndivyo swala yako itakuwa mbovu mbovu.
Kwa kuwa umesali na moja katika vitu vinavyochukiza ndani ya swala. Hilo ni la kwanza ambalo limetajwa kwenye hadithi tutazokuja kuzisikia. Jambo la pili katika yale yametaja mwandishi ni mtu kuswali na chakula kimewiva mezani. Chakula kimewiva mezani na yeye ni mwenye njaa, anahitaji kula, lakini akaamua tu kuacha chakula aende kusali, akaja kusali. Kwa hivyo sala yake yote itakuwa mbovu, kwa sababu kama anatumia dakika 10, basi katika dakika 10 dakika 6 au 5 zitakuwa nje ya swala, zitakuwa nje ya swala kwa kufikiria chakula chake, aidha kufikiria sala inakuwa ndefu. Kwa hivyo mawazo yake yatakimbia swala yawe pembeni kutokana na chakula ambacho amekiacha mezani. Kumbe kama chakula kimewiva na kimepangwa, usendi kuswali, kwanza kula ili usendi kusali, na wewe bado nafsi yako tatuku ila taam, nafsi yako inafikiria kile chakula ambacho umekiacha. Haya mawili ndiyo mwandishi ametaja kwenye hadithi mbili hapa, kwamba mtu asisali na hali chakula kimeshapangwa kwenye meza akaacha akaja kuswali, atakuwa ameingia katika moja miongoni mwa mambo yanachukiza kwenye sala yake. La pili, akabanwa na haja kubwa au ndogo, akaenda kuswali na lihali amebanwa, huyo atakuwa anasali na lihali sala yake imeingiliwa na moja katika vitu vyenye kuchukiza katika swala. Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea hii sala ili iwe ni uhusiano baina yetu na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As-salatu sila baina al-abdi wa baina rabbi, ni uhusiano wa baina yako na baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutaka sisi tunapoingia kwenye sala tufunge vitu vya dunia vyote viwe nyuma ya mawazo yetu. Mawazo yetu yote yaelekee kwa nani? Yaelekee kwa Allah, yamuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ikaitwa ile takbira ya mwanzo ikaitwa takbiratul ihram, takbira ya kuhirimia, kwamba kama mwenye kuswali amejalia mambo yake yote ya maisha nyuma yake, hana hamu wala hayahitaji, anamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kwenye kitendo chako hiki cha kumuelekea iwe wewe ni mwenye kumtaja tu na kumuwaza tu. Allahu la ilaha illa hu lahul asmaul husna, Allah ambaye yeye ndiye mwenye majina matukufu. Kabla hapo sema aqimi salata lidhikri, simamisha swala yangu kwa ajili ya kunitaja. Bimaana swala inapofaradhishwa au anapoingia ndani ya swala Muislamu, maksudi yake ni kumtaja Mwenyezi Mungu basi, na kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumuwaza Mwenyezi Mungu mpaka mwisho wa swala yako. Na ndio maana watu wanazidiana ujira kwenye swala kadiri ya jinsi wamemkumbuka Allah kwenye swala zao. Yule aliyemkumbuka Allah swala yake yote mwanzo mpaka mwisho, daraja zake ni kubwa zaidi. Yule ambaye sharadat minhu dhihnuhu, busara yake ilimponyoka kidogo kwenye swala yake, anaandikiwa mwe points zinatoka kwenye swala yake. Kila unavyoponyoka na fikra zako na hisia zako ndani ya swala, ndivyo ujira wako wa swala unapunguzwa. Na kila unavyobaki unaambatana na Allah swala yako yote, ndivyo ujira wako unakuwa mkubwa. Kwa hivyo ujira wa mtu kwenye sala unazidiana kadiri ya jinsi Hisia zake na busara yake imebakia pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sala yake. Kwa hivyo ikawa jambo lolote lile litakuja kumkosesha Muislamu ule utulivu wake na ule ukaribu wake na Allah na ile kumtaja sana Allah na kumkumbuka Allah ndani ya swala yake, jambo lolote litalokuja kukukosesha huyo mwelekeo likawa ni jambo mbaya, Mwenyezi Mungu amelikataa. Ndio maana mwandishi akatuletea mambo mawili: kuswali wakati chakula kimeiva au kuswali na umebanwa na haja. Ni katika vitu vitakushawishi akili, vitakushawishi fahamu, vitakupelekea busara yako kucheza, vitapelekea kupunguza kumkumbuka Allah na kumtaja Allah ndani ya swala yako. Ndio maana vikaitwa ni katika mambo yamechukiza katika swala. Elewa? Hiyo ni munasaba ya mwandishi kueleza hayo mambo kama ni mambo yanachukiza kwa swala, kwa sababu yanakuja kumpotosha fahamu, kumpotosha hisia na mwelekeo mwenye kuswali kwa Mola wake, yanakuja kumpotosha mwelekeo wake kwa Allah. Ndio maana yakaitwa kwamba ni mambo yanachukiza ndani ya swala. Taib, tuanze na yaliyotajwa kwenye hadithi, alafu tutaashiria baadhi ya mambo yanayochukiza katika swala. Hadithi ya kwanza ambayo imeanza ni hadithi ya mama yetu Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Tumeshamtaja sana Aisha binti Abi Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma, yeye na babake wote Mwenyezi Mungu awaridhie, na huyo ni mke wa mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na mama wa waaminifu katika mama wa waaminifu wengine. Huyo alipokea hadithi nyingi sana kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, na akawa miongoni mwa wale waliekaa kwa ajili ya kufundisha sunna na hadithi za bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama baada ya kufa mtume. Anatusimulia maneno haya kutoka kwa kinywa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume anasema, idha uqimatis salatu wa hadara al-asha'u fatruku fabda'u bil asha. Mtume alayhi salatu wassalam anasema ikikimiwa swala, idha uqimati salatu, swala ikikimiwa, wa hadara al-asha, na chakula kikaletwa, chakula kikawa kimefika mezani, huko nyumbani chakula kimefika mezani na ikama inatoka, fabda'u bil asha, anzeni kula chakula kabla kwenda kuswali. Al-asha ni taamu layl, taamu al-ashiya, chakula cha jioni kinaitwa asha kwa lugha ya Kiarabu, na chakula cha asubuhi Waarabu wanakita kwa jina lao, wanasema al-futur au al-fatur, na chakula cha mchana wanakita al-ghada. Kwa hivyo ni lugha zimetajirika, zina maneno mengi. Kila chakula cha muda kina muda wake. Kwa hivyo chakula cha jioni kinaitwa asha. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema swala ikikimiwa, idha uqimati salatu, swala ikikimiwa, wa hadara al-ashau, chakula kikafika wapi? Mezani. Chakula kikafika mezani, uko pale umekaa, basi fabda'u bil asha, basi anzeni kula chakula kilicholetwa kwenye meza. Kwa nini? Kwa sababu unapokwenda msikitini yataanza mawazo, atakula chakula changu kimepoa, chakula changu kimepoa. Mawazo ya kwanza hiyo. Kama una njaa, imamu akichelewa kidogo tu, Huyu naye namna gani? Mimi nimeacha chakula changu. Lazima sheitani atakuchezea akilini ili tu akili yako ichengezeke, fikra zako na mawazo yako yachengezeke, na kila ukiwaza pembeni unamsahau Allah. Na Mungu amesema waaqimi salata lidhikri, simamisheni swala zenu kwa kunikumbuka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka sala zetu zote tudumu ndani ya swala, tunamkumbuka Allah, na huu ni uhusiano wetu na Allah, tuko na mazungumzo moja kwa moja na Allah. Kumbe wakati huyo haipasi kuwa mtu ana kitu kingine chochote kinamshawishi na kinaharibu hisia zake na mwelekeo wake. Kwa hivyo hadithi hii kama mnavyoisikia ni dalili ya wazi kwamba inamletea mtu kukosa khushu' kwenye swala, ikiwa atakwenda kuswali na ameacha chakula chake mezani. Salatu yatalabu alkhushu', sala inatakiwa mtu awe na khushu' wal khudu' na unyenyekevu, wa hudhuru alqalb, na moyo kuwa karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hivyo vitu, lianna dhalika huwa ruhu sala, moyo wa swala ni hivyo vitu Waislamu. Moyo wa swala ni mtu kuwa mnyenyekevu kwenye sala yake, mtu kuwa mtulivu kwenye sala yake, mtu kuwa mwenye kumfikiria Allah kwenye sala yake, ndio inaitwa ruhu sala. Ruhu sala alkhushu walkhudu wa huduru alqalb, vitu vitatu: unyenyekevu, utulivu, moyo wako kumfikiria Allah. Haya mambo matatu ndio roho ya swala, na haya yanapotea kwa fikira inapokuingilia akilini. Haya yanapotea unapojiwa na hisia na mawazo ya kinyume na ile swala yako, moyo wa swala unapotea. Kwa hivyo wabihasabi wujudi hadha almaana, hii maana inapopatikana kwenye sala, unyenyekevu, utulivu, moyo kuwa pamoja na Allah na kumfikiria Allah, haya mambo matatu kadiri yanavyokuwa yanapatikana kwenye swala yako, yakunu tamamu swala, sala yako inaenea au nuksanuha, au inapungua. Kadiri ya mambo matatu yanakuwa kwenye sala yako, swala inakamilika. Kadiri yanakosekana, swala inapungua. Kumbe ndo maana chakula kinapoletwa mezani huko hapo ikakimiwa swala, basi wewe anzisha hicho. Fayambaghi albadaatu bil akli washurbi, uanze kula na unywe, hata tatakassara nahbatul musalli wala yataallaqu dhihnuhu bihi, ili ile shauku ya mwenye kuswali, shauku ya chakula isije ikaendelee. Wewe uko unasali na hamu ya chakula, mawazo ya chakula yako kwako, yakapelekea swala yako na fahamu zako na fikra zako kuwaza huko huko. Wayanshaghila khatiruhu anil khudu anil khushu, alafu mawazo yake na fikra zake zikawa mbali na unyenyekevu, alladhi huwa lubu sala, ambao ndiyo moyo wa sala kama tulivyosema. Wa hadha ma lam yadiq alayhi alwaqtu, ikiwa wakati haukukuea mfinyu. Lakini kama ukiwa wakati ukiwa ni mpana sana, wakati ni wasaa, wakati ni wasaa, utafanya hivyo. Lakini kama wakati utakuwa umekwisha, intabi, wakati ukiwa umekwisha, bimaana jua linakaribia kuzama, salatul asr, ulikuwa safarini au ulikuwa shambani, pengine ulikuwa kwenye kazi au ulikuwa umelala, umeamka, subhanallah, sijasali la asr, na pale pale unapangiwa meza, lakini jua linakaribia kuzama. Hapa yamekutana mambo mawili yote mazito.
Naam.
Yamekutana mambo mawili mazito. Jambo la kwanza ni wewe kudiriki swala yako kabla muda haujatoka. Kudiriki swala yako kabla muda haujatoka. Jambo la pili, kutoswali na chakula kwenye meza. Sawa? Ukiacha kuswali eti unakula chakula, hii swala yako utakuja kuiswali nje ya wakati, na kuiswali sala nje ya wakati ni maasia, ni kosa. Kwa hivyo wakati huyo masuala ya kwa hivyo anafikiria chakula, sifikiri chakula, achana nayo, swali kwanza, kwa sababu muda umeisha, muda wako umekwisha, muda usije ukatoweke na wewe haujasali swala yako. Ndio tumeelewana? Make muda ukiwa mfinyu kwako, basi itabidi uswali hata kama chakula kimeletwa juu ya meza, swali, kwa sababu ukiacha muda wa sala utatoka, utakuja kusali sala muda wake umekwisha. Na hili la kutanguliza swala limetangulizwa kwenye mambo yote mazito. Hata kama mtu akiwa mahala haruhusiwi kuswali, muda wa sala ukachelewa, ukaonyesha kwamba unataka kuondoka, kumalizika, basi unalazimika uswali hiyo sehemu, na ingawa hauruhusiwi kuswali hapo. Mfano wapi? Ndani ya ndege, yuko hewani kule angani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Mtume amesemaje? Waju'ilatil ardu masjidan waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, nimejaliwa au nimewekewa na Mola wangu ardhi ndiye mahala pa kuswali, na iwe ni kitakaso cha kunitahirisha nitapokosa maji. Taibu huko angani ni ardhi, sio ardhi. Kwa hivyo ndege inapokuwa iko kule hewani sio ardhi. Ukifika wakati wa swala mathalan adhuhuri, usijishughulishi kuswali, usijishughulishi kuswali maadama ndege hii itadema ardhini kabla jua halijazama, usiswali, kwa sababu wakati wa dhuhuri unafika unaingiliana wakati wa alasiri kwa msafiri, inakuwa ni wakati mmoja. Kwa hivyo mwisho wa swala yake ni kule mwisho wa swala ya alasiri. Kwa hivyo usijishughulishi ndani ya ndege kuswali hewani, kwa sababu kwanza ni mahala ukuruhusiwa kuswali, kwa sababu wewe unaruhusiwa kusujudu kwenye ardhi. Pili, wewe ni msafiri, wakati wako wa dhuhuri na alasiri vimeshikana. Kwa hivyo wakati ndege itadema saa 10 mathalan, saa 11, jua halijazama, utasali dhuhuri yako na alasiri yako, hamna shida. Lakini hii ndege iko hewani, haitadema yenyewe, itadema saa 3 ya usiku uko inakokwenda, umeruka saa 2 au saa 4 ya asubuhi, itadema saa 3 ya usiku au saa 2 ya usiku au saa 1 ya usiku. Kwa hivyo uko hewani na wakati wa swala umeingia, adhuhuri umeacha kuswali kwa sababu wewe ni msafiri. Imeingia la asiri, kabla jua la magharibi kuzama, swali la asiri uko hewani, kwa sababu ingawa wewe haukuwa umeandikiwa kuswali hewani, lakini uliandikiwa uswali ardhini. Kwa kuwa muda wa swala unatoweka, unaswali kwa hali yoyote ile utaikuwemo. Umeelewana hivyo? Hapo utasali kwa hali yoyote utayokuwemo, kwa sababu Hii ndege kule itakokwenda dema, wakati wa swala ya dhuhuri na alasiri utakuwa umekwisha. Ni kwa sura kama hiyo. Kwa hivyo ikiwa muda wa swala unatoweka, hapo hautojali kwamba chakula kiko mezani, utasali ili udiriki muda wa sala usikupiti. Ama ikiwa muda wa sala bado ni muwasa, ni mpana, utaanza kula chakula ili usishawishi akili yako na fikira zako. Na ndo hadithi yetu hiyo inavyotueleza. Hadithi ya pili ni hadithi ya mama yetu Aisha pia, Mwenyezi Mungu amridhie. Anasema, nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akisema, la salata bihadrati ta'am wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan. La salata. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anatuonyesha katazo la kuswali mtu amebanwa na haja kubwa au ndogo. Neno la salata linaweza kuwa ni la nafia liljins, la nafia liljins ni la inayokataa kila kitachotajwa mbele yake. Sasa mtu asema la salata, hakuna swala na chakula kiko mezani, na Mtume tunamjua wama yantiku anil hawa, huwa asemi mambo yatoka akilini mwake, bimaana kila chenye Mtume amesema ni kweli. Hivi hakuna watu wanakuwa na sali na chakula kiko kwenye meza? Ina maana Mtume yale amesema, alisema mambo na hayapo na yakatokea, utabiri wake unakuwa si sahihi. Unaona, kwa maana hiyo ndio maana tukisema hii ni la nafia liljins, lazima tukadirie neno lingine kwenye hiyo hadithi, lazima, ili isionekane Mtume anatabiri jambo halafu linakuwa ametabiri kuwa halipo, kisha likawa na hilo haliwezekani. Akisema hicho kitu hakuna, hakuna, haiwezekani kipatikane tena. Kwa hivyo tunaposema la salata, ile ni la nafia liljins, la salata kamila, hakuna swala itaikamilika pale hilo neno likadiriwe, na itapatikana basi sio kamili. Tumeelewana? Swala itapatikana wakati mtu ameacha chakula kwenye meza au amebanwa na haja, hiyo sio kamili, kwa sababu kamili Mtume ameikataa, haipo. Na katika maana hii ndio ule msemo la salata lijari almasjid la fil masjid, hakuna swala ya jirani wa msikiti isipokuwa asali msikiti. Sikuna watu wanasali manyumbani kwao. Tukisema yale maneno, hii hadithi iko kama ilivyo, watu watasema Mtume anasema maneno kisha anatabiri mambo alafu yanatokea kinyume na alivyosema. Kumbe sio hivyo, Mtume alikuwa anakusudia swala kamili. Wazi kalam hivyo. Kwa hivyo takamili, la salata kamila au la salata shar'a, hakuna sala kisheria, hakuna swala kamilifu wakati chakula kiko kwenye meza. Wazi kalam, ikipatikana basi sio kamilifu. Hiyo ni kwa maana ikiwa takusudia hiyo la ni la nafia liljins. Inawezekana pia hiyo la ikawa la nahia, ikawa la nahia, la ya kukataza. Hapo tutakadiria kitendo, tutakadiria kitendo mbele ya la, kwa sababu la nahia inashindikizana na kitendo. La tusallu salata au la tusalla. Kwa hivyo maana hiyo tutakadiria kitendo ikiwa ni la nahia, Mtume anatukataza msiswali, ay la salata, bimaana la tusallu salata bihadrati ta'am, msisali sala yoyote chakula kikiwa.
Hivyo hiyo ilikuwa ni la nahia, ni la ya kukataza. Na hapo tunakadiria kitendo la swalata ambayo ni masdar, inakuja mahala pake kitendo la tusallu swalata, msisali sala yoyote bihadrati taam, na hali chakula kimefika mezani. Kwa hivyo hapo inakuwa ni katazo. Wewe ukikhalifu umekwenda kinyume na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hadithi unaifasiri kwa hizo njia mbili. Unaifasiri kwamba hiyo la ni la nahia, kwamba msisali sala yoyote chakula kiko kwenye meza, hapo unakataza la nahia. Au la nafia, la ya kukataa, hakunaga swala kamili na chakula kiko mezani. Wazi alkalam? Naam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa ametuonyesha kwamba hakuna sala itakamilika mtu akisali na ameacha chakula kwenye meza. Au kwa maana nyingine anatukataza msisali swala yoyote na hali ya kuwa chakula kiko kwenye meza, anzeni kula kwanza. Wala huwa yudafiuhu al-akhbathan, wala hakuna swala na hali yule mwenye kuswali amebanwa na haja kubwa au haja ndogo, aende kwanza choo. Sawa? Hakuna sala kamili ambayo itatimia na mtu amebanwa na haja, wala msisali sala yoyote na hali ya kuwa mmebanwa na haja kubwa au haja ndogo. Kwa hivyo hizi hadithi mbili ni hadithi ambazo zimekuja kutuonyesha mambo ambayo mwenye kuswali hapaswi kusali akiwa ameyabebelea haya mambo. Haipaswi mwenye kuswali aswali amebebelea haya mambo, kwa sababu yanampelekea swala yake kukosa ule utamu wa swala, ile roho ya swala. Tumesema ni mambo mangapi? Alkhushu' walkhudu' wa huduru alqalb, mambo matatu: unyenyekevu na utulivu na moyo wako kumfikiria Allah. Haya matatu ukiyakosa ndani ya swala, bila shaka utachengezeka na sala yako itakuwa haikamiliki, haitakuwa ngumu. Kuna faida zimepatikana kwenye hadithi hii. Faida ya kwanza, hadithi hizi mbili. Kwanza, anna taama au sharaba, chakula au kinywaji, idha hadara wakta sala, vikifika kwenye meza muda wa swala, kudima, vitatangulizwa, kudima alaiha, hivyo ndio vitaanzwa kufanywa kuswali, yani tutaanza kula ma lam yadiq waktuha, wakati muda wa swala utakuwa haujawa mfinyu, yani muda wa swala bado ungali mrefu, tutaanza kula. Lakini muda wa swala ukiwa umefinyika, umekwisha, tutaanza kuswali ili tuokoe swala. Tunaelewana? Lakini muda wa swala ukiisha, tutaanza sala. Faida ya pili, yani kuhusu chakula. Faida ya pili, dhahiri ya hadithi inaonyesha kwamba yule atayekuwa amekatazwa kwenda kuswali na chakula kiko mezani, ni sawa anahitaji hicho chakula au hakihitaji. Sawa anahitaji hicho chakula au hakihitaji, ndio dhahiri. Lakini wanavyoni wengi wakasema ikiwa mtu hatakuwa na fikra ya hicho chakula wala hana njaa kali ambayo itamfanya akose utulivu, anaweza kuswali.
Sawa, anaweza kuswali yani ikiwa hana haja, yani ameshiba mathalan, au hana njaa ya kumfanya apepesuke kutwa nzima, bado umeshinda kwenye kazi kutwa nzima, ndo anaadhini laisha ugali mezani kula, lakini umekula hapa hapa saa 10 saa 8, we bado uko vizuri, huhisi kubabaika na wala hauto, unaweza ukaenda kuswali. Ndio baadhi wanavioni wengi wanasema hivyo, lakini wachache wakasema hapana, hadithi haikubainisha, ilitaja tu chakula bila kuangalia yule mwenye kukihitaji au hakihitaji. Kwa hivyo wanavyoni wengi wakasema mtu awe ana haja ya chakula au ana njaa kali au ni chakula kipya kwake ambacho kitampelekea kukifikiria. Unaona, chakula kipya kwake kitampelekea kukifikiria. Umepita umenunua singa, unakula singa, ewa hii singa yangu kule nitakuta imekauka au una mawazo yameshabadilika. Sasa kumbe maadamu umeleta singa yako, kula kwanza, isije ikakuletea mawazo ukajikuta swala yako umeharibu. Tunaelewana hapo? Hiyo ni faida ya pili. Chakula kikiwa mezani, faida ya tatu, anna hudhura at-ta'ami lilmuhtaji lahu udhrun fi tarki aljamaa. Chakula kikipengwa mezani kwa yule ambaye anahitaji kula, ana njaa au ana hamu ya hicho chakula, kwake ni udhuru wa kwenda kuswali jamaa, ikiwa wakati wa swala bado upo, lakini kwa sharti msiwi mnawinda huyo ndio muda wa kuweka chakula mezani.
Watu uvivu kusali.
Yani inawindwa kila siku, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ndo mama analeta chakula mezani. Ikiwa itakuwa hivyo, inatabatu, mtu anaandaa mpango, inakuwa huyo anaandaa mfumo wa kumpinga Mungu au kumpiga vita Allah, huyo anaingia kwenye hilo kosa. Huyo ambaye anaandaa kila siku saa dhana inatoka ndo meza inapangwa, huyo anaandaa mpango wa kuipiga vita swala, na huyo atapigana vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni kwa mtu yamemtokea muswadafa, sio kwamba ndo kawaida tarehe 1 mpaka 30 meza inapangwa hizo saa. Imetokea siku hiyo imepangwa meza, saa adhana inatoka na wewe una hamu ya kula, basi imekuwa kwako ni udhuru kutokwenda kuswali jamaa. Tumeelewana? Au wamepika chakula kimechelewa kuiva, labda ilikuwa ni magharibi, chakula kikachelewa kwa ajili ya kukosekana mkaa au shida nyingine, kikaja kuiva wakati wa isha, pawe dharura ya namna hiyo. Lakini isiwe wamepangilia kwamba kila siku meza ipangwe kwenye hizo saa, huyo atakuwa amefanya mbinu za kuipiga vita au kupiga vita wakati wa swala. Faida ya nne, anna alkhushu'a wa tarka ash-shawaghila matlubun fi salah, mtu kuwa mnyenyekevu wakati wa swala na kujiepusha na vitu vyote vitakushughulisha wakati wa sala ni jambo linatakiwa kisheria. Mathalan, salatu dhuhuri imekuja, umekuja nyumbani, joto kali, jasho ila kufumuka. Kama una maji, kwanza jimwagie maji ile jasho ipotee, kisha ndo utawadhe uje kuswali. Kwa nini? Kwa sababu ukija kuswali vile ulivyo, utaingia kwenye kujishughulisha, jasho zinamwagika na nini, ule utulivu wa ndani ya swala utapotea. Kumbe maadama pana shawaghil, pana vitu vinaweza kukukosesha kutulia kwenye sala yako, vimalize kabla haujaingia ndani ya swala. Yale tuliyoyasema kwenye chakula pia tunayasema kwenye nini? Kwenye haja kubwa inapokubana, au inapokusumbua, au haja ndogo pia inapokusumbua. Taib, suala linakuja, baina Allah, haqqullah wa haqqul abd, ayyuhuma aula bitaqdim. Kuna haki mbili, haki ya Allah na haki ya kiumbe. Ni ipi na haki kutangulizwa? Haki ya Mungu, haqqullah, ina haki, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halinganishwi na chochote. Haki ya Mwenyezi Mungu itangulizwe. Ikiwa jambo fulani ukilifanya utavunja haki ya Allah kwa kumridhisha kiumbe fulani, unatakiwa fanyaje? Umuudhi huyu kiumbe ili ufanye nini? Umridhishe Allah. Si ndio hii kaida na misingi kwenye akida yetu ni hivyo. Ibtigha'u haqqi Allahi azza wa jalla muqaddamun ala ibtighai haqqi almakhluqin, kutafuta haki za Mungu ni aula kabla kutafuta haki za viumbe, ndo msingi. Taib, hapa mbona imetangulizwa haki ya nafsi kuliko haki ya Mungu? Haki ya nafsi, kula si haki ya nafsi, nafsi si kiumbe, na kwenda kuswali si haki ya Allah. Kwa nini tutangulize haki ya nafsi mbele ya haki ya Allah? Tumwambie mtu anakula kwanza bwana, utoe njaa yako, mbele ya haki ya Allah ambayo ndio swala uko iko inaswaliwa. Alikuwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu apokelea mpokezi kwamba ilikuwa anaswali kikiiva chakula nyumbani kwake na swala inakimiwa, anamwambia wekeni meza, wanaweka meza. Fayakuluhu wa huwa yasma'u qira'ata al-imam, anakula na yuko anasikia kisomo cha imamu msikitini. Maana yake inaonyesha kwamba hiyo ndio sunna alikuwa anafanya Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala. Kwa anaweka meza yake anakula, anatanguliza haki ya kiumbe kabla ya haki ya nani? Ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu hii haki ya nafsi ambayo ametanguliza, hili jambo ambalo anakwenda kulifanya ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haki ya nafsi itapotekelezwa, itapolindwa, itapelekea hii haki ya Allah aifanye vizuri, na akipuuza haki ya nafsi itapelekea ile haki ya Allah asiitekelezi ipasavyo. Ndio maana tunaanzia haki ya nafsi ili iwe vizuri, akaitekeleze haki ya Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu. Tunaelewana? Maadama haki ya Allah inaibidi uwe na khushu', uwe na hudhurul qalb, uwe na khudu', unyenyekevu, utulivu, roho yako imfikirie Allah swala yote, na kuacha kula utabakia unashughulikia kile chakula kimawazo. Kuliko kwenda kutekeleza haki ya Allah nusu, kumbe tekeleza kwanza haki ya kiumbe ili ukaitekeleza haki ya Allah kwa ukamilifu. Ndio kwa maana hiyo. Ndio maana Imamu Sanaani, Mwenyezi Mungu amrehemu, amesema akanabia akasema, wa'lam, elewa, anna hadha laysa fi babi taqdimi haqqi al-abdi ala haqqi Allahi ta'ala. Elewa hili la kuanza kula au kwenda haja sio katika mlango wa kutanguliza haki ya kiumbe mbele ya haki ya Allah. Usilihesabu huko, ingawa kwamba haki ya Allah ndio inatangulia siku zote, lakini kwenye hili hapa hujatanguliza haki ya kiumbe mbele ya haki ya Allah, kwa sababu bal huwa siyanatun lihaqi albari, hivyo ndio utakuwa umeilinda haki ya Mungu vizuri. Usije ukaswali na mawazo milioni ukawa umemchezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naelewa pale kuswali kwako na fikira nyingi nyingi na mawazo mengi mengi na majasho mengi mengi yanakufumuka, ni kama unaichezea haki ya Allah. Kumbe kimbia kwanza ndani ya bafu, jimwagie maji uwe vizuri, kisha uende kutekeleza haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lialla yadkhula fi ibadatihi Biqalbin ghairi muqbilin ala munajatihi, usije ukaingie kwenye ibada ya Allah na hali una moyo ambao hauelekei kuongea na Mwenyezi Mungu. Moyo unapapatika, unasumbuliwa na vitu vingine vinauziwia kuongea na Allah kwa ukamilifu. Kwa hivyo hii haingii kule kwenye zile haki za Mwenyezi Mungu kwamba umetanguliza haki za kiumbe. Taib, khushu ndani ya swala wameifasiri wanavioni, fassara ba'dhum al-khushu'a bi annahu majmu'un min al-khawfi was-sukuni, ni ile hofu. Unaposwali unakuwa una hofu, uoga ukuingie kwamba uko mbele ya Allah, kisha utulie, utulie, usiwi mwenye mara mara mara, utulie kwenye sala yako. Fahuwa maana yaqumu fi nafsi, ni maana iko ndani ya nafsi ya mtu. Yadhharu minhu sukunuhu fil a'dha, ile maana tunaionayo kwenye mwili wako, jinsi mwili wako unatulia, tunaona kwamba huyu ana utulivu, ameswali. Na ule mwenye anakuwa anacheza cheza kwenye sala yake, una huyu wapi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alimuona siku moja katika Musnad ya Imam, katika Sunan Tabarani, alimuona mtu mmoja, raa rajulan, alimuona mtu mmoja ya'bath, yani mwenye haraka, yani mwenye mchezo mchezo, mara anakuna kichwa, mara hivi mara hivi mara, yani anababaika kwenye swala yake. Mtume akasema, lau khashaa qalbu hadha la khada'at jawarihuhu, roho ya huyu ingelitulia ikaokopa ikanyenyekea, na mwili wake ungetulia, na mwili wake ungelitulia. Sasa ya habari ya mara anakuna huku mara hivi mara hivi mara hivi, ni kwa sababu moyo wake haukunyenyekea. Alipokosa unyenyekevu moyoni mwake, ndio maana mwili wake pia umeleta tarjama, umefasiri matokeo ya yale ambayo yamekosekana moyoni. Ndio maana mwili umeanza na wenyewe kubabaika ndani ya swala. Kwa hivyo ndio maana sheria inaujua udhaifu wa mwanadamu. Allah ndio alituumba, wanalamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Allah amesema anatujua yale yanayetusumbua kabla si hatujayajua. Madamu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatujua, ndio maana akasema huyu akianza kuwaza chakula chake atatoka kwenye mstari, huyu akibanwa na haja atapoteza raison. Ndio maana anza hayo mambo bwana, maadamu wakati wa sala huko utakuja kuswali, kwa sharti isiwi ndio daidan, ndio mazoea na ndio kawaida. Kwa hivyo hizo ndio hadithi zetu ambazo tumeona kwa siku ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuzingatia. Lakini kuna jumla ya mambo ambayo ni makruhatu swala. Tumeona mambo mawili kwenye hizi hadithi. La kwanza ni kuswali na chakula kiko mezani na hali unakitamani, na muda wa swala ni mrefu, muda wa swala ni mrefu. Kwa hivyo ukiswali hapo unaenda kujiingiza kwenye matatizo. Kula kwanza, kisha utakuja kusali. Hizo kuyudu zote lazima ziwe. Unaswali na chakula kiko mezani na wewe unakitamani na muda wa swala ni mpana, umejiingiza kwenye matatizo, uingia kwenye karaha. Lakini haukitamani hicho chakula au muda wa swala ni mfinyu, ukaswali, umeingia kwenye tatizo la intabi. Hujatamani hicho chakula au muda wa swala ni mfinyu, ukaamua kuswali. Kwa hilo la kwanza, kwa wanavyoni wengi sio tatizo, lakini baadhi yao wakasema ni tatizo tulingane, lakini jumhuri wakasema sio tatizo, midal hauna haja hicho chakula, hakuna shida. Midhal ni muda wa swala umefinyika, hakuna tena muda mwingine baadaye, swali, kwa sababu usiache kusali muda wa sala ukatoka, au haja kubwa imekubana. Hizo ni mambo mawili ambayo ameandika au ameashiria mwandishi kwamba shay min makruhati swala, ni baadhi ya mambo yanayochukiza kwenye kusali. Katika mambo mengine yanachukiza kwenye kuswali, jambo la tatu, rafu albasari ila sama, mtu anasali anatizama juu,
Nataka muone Allah,
anaswali na anainua macho yake juu.
muone Allah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwenye hadithi muttafaqun alayhi, ama yakhsha alladhina yarfa'una absarahum ila as-sama fi salatihim, hivi hawapati woga wale wanainua macho yao mbinguni wako wanasali? La yantahiyanna an dhalik, ima waache hivyo au la tukhtafanna absaruhum, au macho yao Mwenyezi Mungu atayapa ugonjwa,
Allahu Akbar.
macho yao yanapoteza nuru kwa ajili ya wao kukaa wanatazama juu wakati wa kuswali. Mwenyezi Mungu atapofua macho yao. Manake ni tahdid. Mtume anatishia watu kuswali na macho yao yako yananinginia juu. Kwa hivyo hilo jambo ni moja katika mambo yanachukiza kwenye sala, katika mambo yanachukiza kwenye sala, usisali unatizama juu. Kinyume yake taghmidul ainaini, kuswali unafunga macho, fahuwa sunnatu au millatu lyahud wan nasara, hiyo ni mila ya Mayahudi na Manaswara. Au watu wanaomba wanafunga macho, na wewe unasali unafunga macho, hiyo ni karaha, haibatilishi swala yako, lakini ni karaha, inachukiza. Kuswali unafunga macho, kuinua macho mbinguni au kufunga macho ni karaha katika swala yako. Mwenyezi Mungu anachukia wewe kufanya hivyo. Jambo la tatu katika au la tatu kwa zile ambazo haziko kwenye hadithi, au la tano kwa sifa zote au zinazochukiza kwenye sala, al-abathu al-kathir wa adamu sukun, mchezo, yani mtu kuhangaika kwenye sala. Al-abathu al-kathir al-mutakarrir, yani mchezo, yani kuhangaika sana kwenye swala, mara unakuna hivi, mara hivi, mara hivi, yani mtu hana utulivu. Al-abathu al-mutakarrir, yani mtu kuhangaika sana kwenye sala bila sababu. Kama kuna ugonjwa na unaumwa, una maradhi ya ngozi ya kukuwasha na nini, ni sababu ya ugonjwa, haina shida. Wewe mwenye la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, la yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Mwenyezi Mungu hatumkalifisha mtu ila kiasi chenye amemwezesha. Madamu ni maradhi hakuna shida. Kama unawashwa ugonjwa hapo utajikuna, lakini sio hali hiyo mtu tu anakosa utulivu kwenye sala, ni karaha katika swala. Wa adamu sukun, na mtu kutokuwa mwenye kutulia kwenye sala. Kama kisi imekuja kwenye hadithi nimekusomeeni, Mtume alimuona mtu mwenye anahangaika sana kwenye sala, akasema huyu angenyenyekea roho yake basi na mwili wake ungetulia, na mwili wake ungetulia. Kwa hiyo ni jambo la tano katika karaha za swala. Sita, atakhasuru, kufungia swala hapa pembeni hapa, alkhasira, yani hapa pembeni kwenye ubavu. Mtu unakati sala ile watu yani wanakuwa wengi kwenye safa, mpaka unamwona mtu anafunga swala hapa pembeni. Hii ni karaha, kufungia swala alkhasir hapa pembeni ya tumbo hapa. Mtu akifungia swala hapo ni karaha, inachukiza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye hivyo kwa sababu utakuwa umekosea.
Kama ilivyo kwenye hadithi ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, muttafaqun alayhi, anasema naha an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama an yusalli ar-rajulu mukhtasiran. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataza mtu kufungia swala pembeni hapa kwenye ni pembeni ya tumbo hapa, sehemu ya karibu na ubavu wake hapa. Mtume amekataza mtu kuswalia anafunga swala kipembeni pembeni hivi. Kwa hivyo ni karaha. Ya ngapi tumesema? Ya sita. Ya saba, iftirashu dhira'aini. Iftirashu dhira'aini enda sujud, kutandika mikono yako wakati wa kusujudu. Kutandika mikono maana yake ukisujudu hii chote kinalala chini. Wanaambiwa ukisujudu mikono inyanyue, mikono inyanyuke, lakini kusujudu kama mbwa vile mbwa analala na mikono inalala hivi hivi. Nani te mfano? Iftirashu dhira'aini. Hivi unaona hivi amefanya hivi, analaza mikono yote hivi. Sijui kama wanakuona watu. Mmemwona? Nenda pale. Iftirashu dhira'aini, unalaza mikono yako yote chini wakati wa kusujudu. Mara nyingi pakiwa watu wamebanana sana ndio unasujudu hivi, muangalie ile inakatazwa ile. Unaona? Analaza mikono yote chini hivi. Inua mikono yako iwe juu. Hata kama mtakuwa mmebanana afadhali basi uikusanye, lakini mikono inyanyuke hivi, visiguse chini hivi. Vitanga vya mikono tu ndio viguse chini, kitanga cha mkono, ama dhiraa isiguse chini wakati wa kusujudu. Hilo jambo ni moja katika mambo yanachukiza katika swala. Katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema i'tadilu fi sujud wala yabsutu ahadukum dhira'aihi imbisata alkalb, mnaposujudu nyanyukeni. Ukisujudu achanisha tumbo na nini na miguu, usibananishi miguu na tumbo. Mtu amejikunja, hapana. Achanisha tumbo na miguu, tumbo lipande juu, aljafa, yani unaona kama umepanda juu kidogo, inakuwa mbali na mapaja. Halafu mmoja wenu asilazi mikono yake chini kama anavolaza mbwa mikono yake. Hiyo ni katazo. Yule atakuja kusujudu hivyo, basi anasujudu vibaya, na akisujudu hivyo yani sheria inamchukia au sheria inachukia swala yake kwa sura kama hiyo, anakuwa amevuruga swala yake. Naam. Katika hiyo ni ngapi tumesema? Ya saba. Ya nane katika makruhati swala farqa'atu al-asabi' wa tashbikuha, yani mtu kwa anasali au al-abathu billah billiha, mtu anakuwa anasali na huku unaona anachezesha vidole vyake au ananyosha vidole vyake, akitoka kwenye sijda anarudia ananyosha vidole hivi hivyo, au kuchezesha ndevu, au anachezesha cheza ndevu zake. Kama ndevu za Sheikh Juma mashallah ni nyingi, anakuwa anachezesha hivi akitoka kwenye sijda ukiwa na swali. Hiyo ni karaha, inachukiza, haipendezi, kwa sababu ni mchezo uko unafanya kwenye swala yako ambayo ulitakiwa uwe ni mtulivu, uelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taib, katika hiyo ni ngapi? Ya nane. Ya nane, ya tisa, ya nane. Tukuja ya tisa sasa. Naqrul ghurab, kudokoa dokoa sasa. Kukosa nini? Kukosa tuminani. Allahu akbar, Allah, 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 Allah akbar. Yani hatulii. Yani anagusa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ukija kushtuka yule mtu amemaliza kuswali.
Sahaba.
Ni sio swala hii. Yani mtu anasali sala kama hiyo unadokoa. Hiyo ni karaha katika swala. Amepokea Imamu Ahmad kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, Anna Nabii sallallahu alayhi wasallam naha an thalathin ay fi salah, Mtume alikataza mambo matatu ndani ya swala tusiyafanye. An nakrin kanakri alghurab au kanakri dik, an nakrin kanakri dik. Mtume alikataza mtu kudokoa dokoa ndani ya sala kama kisi jogoo au kuku anavyookota, anaokotaje ta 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 mbio mbio. Sasa na wewe zile harakati zako za ndani ya swala unafanya kama kisi kuku anakula mbio mbio. Mtume amekataza hivyo, akafananisha Mtume wepesi au harakati anazofanya kwa haraka haraka mtu kwa sala yake, akafananisha na jinsi jogoo anavyodokoa mahindi au mchele. Taib, pakaja nyingine ambayo tutakuja kuitaja hadithi yake ni hiyo moja ambayo ni al-iqaa, kukaa mkao mbaya, ima baina ya sijda mbili au kwenye tahiyatu. Mkao mbaya tutakuja kufasiri al-iqaa. Huyo mkao ni mfano wa jinsi mbwa anavokaa, ni mkao si mzuri au upendezi ndani ya sala. Mtume sallama akakataza wa iqa'u ka iqa'il kalb, na mkao kama mkao wa mbwa kwenye sala, hilo Mtume amelikataza. Waltifatu kaltifati thalab, na kukaa unageuka kulia au kusoto, wakao unaswali unageuka huku au unageuka huku pembeni, unatoka ndani ya sala yako. Haya ni katika mambo ambayo yametajwa yote matatu yanachukiza katika swala na yanafatana. La kwanza tumesema ni hilo la nini, tumesema kudokoa sana katika sala, na la pili kukaa mkao mbaya, na la tatu kugeuka pembeni, uko unasali unaelekea huko au huko. Haya yote ni katika mambo yanachukiza kwenye sala. Tunaongeza kule ya kuwa mambo jambo la 8, la 9, la 10, 11 yamekatazwa yote hayo kwa mtu kufanya katika swala. Aliqa'u ni mkao gani? Ni kukalia visiginyo vyako unapotoka kwenye sijda. Kukalia visiginyo vyako unapotoka kwenye sijda na miguu unainyanyua. Mtu mmoja akae kalia visiginyo hivyo, isipokuwa kwa mtu labda amezidiwa kwa uzito au amezidiwa kwa maumivu, anaumwa, unasimamisha miguu, alafu ukitoka kwenye sijda pale unapokaa katikati ya sijda mbili unasimama hivi, unakuwa unanyanyuka hivi. Hiyo inaitwa al-iqaa. Unakalia visiginyo vyako vya miguu na miguu imenyanyuka imesimama. Au tashahud, ndio kwenye tahiyatu anakaa hivyo tahiyatu yake, hapo anafuka unamkuta anapinda hivi, anakaribia kuanguka kwa sababu ya uzito. Miguu inasimama na mapaja yake yamenyanyuka na miguu amesimamisha, alafu yeye sehemu zake za maikalio ameweka juu ya visiginyo. Hiyo ni makosa. Tunakaaje jamani? Unalaza mguu sawa wa kuume wa kusoto, na unanyanyua mguu wa kulia wakati wa tahiyatu, ndio kikao kinaruhusiwa. Ama kukalia visiginyo vile kwenye tahiyatu ni makosa. Naam, kukalia visiginyo wakati wa tahiyatu ni makosa. Au mtu unailaza miguu yako hivi chini, alafu unaikalia kwa juu, ni kama vile visiginyo ule ameisimamisha au mtu ameilaza ikalala chini kisha akaikalia, ikatuone hivyo amekaa hivyo, anailaza anakaa hivi. Mnaona jamani? Nenda pale, mtu aende pale akalaze miguu mikao yote miwili pale, kwa sababu hii ni sunni namna tunavyoswali ndugu zangu.
Nenda wewe mbele.
Nazao muangalie mkao, ni mkao hauruhusiwi, wale wakule wakuoni. Laza miguu yote hivi, Kisha unaikalia hivyo. Hiyo hapana, ni karaha. Na ile nyingine kwenye tahiyatu hivyo, tahiyatu miguu imesimamisha hivyo ni karaha, haipendezi. Na vizuri ni aje tahiyatu vile hivyo. Kwa hivyo hiyo ni katika makruhati swala, havibatilishi swala lakini havipendezi kwenye sala ya mtu. Kuna mtu mwingine ana wepesi wa anaweza akaweka miguu yake akaisambaza hivi, alafu akaikalia matako yake chini na miguu imesambaa, miguu akaisambaza alafu akakalia matako yake chini. Hiyo ni ndio kama mkao wa mtu, yaani miguu inasambaa hivi alafu yeye anakalia matako yake. Sijui kama kuna mtu anaweza akafanya. Fanya waonyeshe watu. Na hiyo ni inaitwa iqaa.
Ni wakarateka wakarateka
Vile unaona hivyo, hiyo ndio hiyo ndio aslan iqaa ni hiyo. Unasambaza miguu yako afu matako yanafika chini, na hiyo imekatazwa katika kukaa kwenye sala. Kwa jumla hivyo ni katika mambo ambayo yanachukiza mtu akiyafanya akiwa anasali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuzindue tunapokuwa tunasali, tuepukane na baadhi ya hizo sifa ili tupendezeshe sala zetu mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Ambayo amekatazwa katika swala. Swala langu, maswala yangu ni mawili. Limoja liko nje.
Tunaanza kwanza, tulikuwa tunaanza masuala ya darasa na
Naam? Naam. Swala langu la kwanza ni kuhusikana na hayo mambo ambayo yamekatazwa ndani ya swala. Madhara ya mwenye ambaye atakayedumu ndani ya hayo mambo yamekatazwa na ameshajua kwamba ni makosa, kwa sababu hayaharibu swala, lakini amekatazwa, atakayedumu kwayo mpaka kufa, madhara yake ni yapi?
madhara yake anadumu katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi, ambayo Mwenyezi Mungu anayachukia kwake. Je, vipi huwa ukidumu na kitu ambacho Allah hakipendi kwako, itakuwaje? Unapunguza daraja ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu,
Na ikafikia kufa, maana inawezekana ukaenda hata motoni.
unapunguza daraja ya mapenzi ya Allah kwako, na ukipunguza daraja ya mapenzi ya Allah kwako, kuna mambo Mwenyezi Mungu hatakuwezesha kuyafanya. Kuna mambo Mwenyezi Mungu hatakuwezesha kuyafanya. Sikilizeni, kuna ibada anaziweza mtu kuzifanya kwa kuwezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo mja anajaliwa, Mwenyezi Mungu anampa nguvu na msukumo kutokana na jinsi mja amejitafuta ukaribu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume sallama, anamfunza sahaba, sikumbuki jina lake, alipomwambia Allah, ya Rasulullah, inni as'aluka murafaqataka fil janna. Alikuwa anamwambia Mtume anamwambia nitakufundisha maneno ambayo yatakusaidia. Muadh, nakumbuka ni Muadh, anambia Muadh, la tad'anna dubura kulli salatin an taqul Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Muadhi, Muadh, usisahau unaposali mwisho wa kila sala yako kusema haya maneno, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Mola wangu, nipe usaidizi, nipe nguvu, nipe uwezo wa mimi kukutaja sana na kukukumbuka sana na kukuabudu vizuri. Unaona kwamba Mtume anamfunza swahaba Muadh jambo moja katika mambo muhimu sana, Allah kumwezesha kumwabudu vizuri. Kumbe kuna mambo ambayo mtu Allah ndio anakupa uwezo na nguvu na wepesi na uchangamfu wa kufanya hayo. Sasa ukidumu kwenye mambo Mungu hayapendi, hatakupa ile taufiki, utakoseshwa, utakosa bahati ya kuelekezwa na kujaliwa kwenda kwa yale mazuri ya kukuokoa. Naam.
Tija si kwamba tu taingia motoni, sio ile hali unayodumuemo itakukosesha mambo mengi, na pengine ukakosa hata hiyo bahati ya kwenda janna kwa sababu ulikosa njia za kwenda kuyafanya mambo kama. Ndio maana ni kuyaepuka mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayachukia kwako, ili mapenzi yake kwako yazidi kuwa makubwa. Naam.
Kuhusiana na hiyo jambo linaitwa makruh. Swala la pili nilikuwa nauliza kuhusiana na swala linaloitwa makruh, alipendezi. Uko kwenye msafara wa safari, wewe ndio unauongoza. Kwa mfano dereva wa basi naendesha watu na uko Muislamu, umekwenda msafara, mfano umeanza safari ya saa 6 haujasali dhuhuri, la asri kaingia, magharibi inapelekea kuingia, wakasema siwezi kumkosea Allah na alikuwa mimi hii safari mimi ndo naiendesha, kwa hiyo nasimamisha basi nende nitekeleze ibada ya Allah. Lakini watu huku wameuzika, wanikulipa pesa yao. Je, hapa itakuwaje? Kwa sababu patatokea fujo kwa kusimamisha ile safari.
Kila Mwenyezi Mungu inatangulizwa mbele ya kila haki. Haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inatangulizwa mbele ya kila haki, pale ambapo sio katika sura kama ile tulisema hapa hapahitajiki, yani katika kutosali kwako utakuwa umevunja haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kuathiri haki ya kiumbe yoyote, kwa sababu haki yao ya kwenda lazima uwafikishe mahala unapowapeleka, sio lazima uwafikishe kwa saa fulani, lazima uwafikishe mahala unapowapeleka, ndio haki yao. Kwa hivyo haki ya Mwenyezi Mungu aula uitangulize, umwabudu ili uweze kufika salama. Hao watu akaenda mmoja wao haja, amepatwa haja, akaenda huko chooni, mnamsubiri eh? Wengine hawatakuwa wamechelewa kwa kuwa ule amekwenda haja. Kwa nini utasimama kwa ajili amekwenda haja alafu uone ushindwe kusimama kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kumbe utalenga sehemu kabla jua halijazama, ingalau wanaweza wakapumzika wakanywa maji wakana nini, ukimbilie kwenye msala wako uswali salatu dhuhuri na salatu al-asr ambazo zimekupita kabla jua halijazama. Naam.
Nilikuwa naulizia kusema kama kwa yule vipi, kwa yule ambaye kwamba anasema haki ya mwanadamu iko mukaddam, huku anakusudia kwa kusema kuwa juu haki za Allah ziko mabni ala almusamaha wal afwa, na haki za wanadamu
Naam.
na anastadili kwa kusema kuwa maiti ya kifa mwile tarika yake inaanza kulipwa madeni ya watu kabla ya kwenda haji.
Hili ni ulizo lake, ni ulizo la kiilmu. Sio kwenye masala zote haki ya mwanadamu inatangulizwa, bali kuna vitu ambavyo haki ya mwanadamu inapuuzwa na tunasema haki ya Mwenyezi Mungu. Anasema wanavioni wamegawa haki za Mwenyezi Mungu na haki za kiumbe, wakasema huququ Allah mabniyatun ala almusamaha wa huququ ibn adam au huququ aladamiyina mabniyatun ala almushaha. Haki za Mungu zimejengea msingi wa Allah kuwasamehe waja wake kwenye zile haki zake, anapoona hawakuzitekeleza hawakuziheshimisha, wakati mwingine anawasamehe. Lakini haki za viumbe hizo zimejengea kulipwa. Ukimlia mtu chake lazima umlipe. Ni kwenye tauba mfano. Kwenye tauba mtu aliacha kuswali miaka 10 hasali, analewa miaka 10 asali, miaka 10 analewa. Akija kumlilia Allah, ya Rabb, anatubu. Siku ile anatubu. Kuna kitu Mwenyezi Mungu anamuomba kwa ile miaka 10 ya kuswali, si anamsamehe? Mabniya ala almusamaha.
Allah anamsamehe yale yote kwa kuomba kwake msamaha, kwa jua haki za Allah zinajengea Allah kuwasamehe waja wake. Lakini alimuibia mtu 10,000 zake, ya Rabbi nisamehe, atamsamehe? Hamsamehe mpaka alipe ile 10,000 ya watu. Mabnia ala almushaha, lazima haki za watu zilipwe mbele ya kwenda kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa wanavyoni wakaenda wakasema kila jambo haki duniani kwa jumla ni mbili, huququllah wa huququl adamiyin, haki za Mwenyezi Mungu na haki za viumbe. Lakini ukiangalia binadhrati tafahusi wa tamhis fahiya arba, ukiangalia kwa kina kabisa zile haki utakuta wanavyoni wamezigawa aina nne, sio mbili tena, ziko aina nne. Wakasema huququllahi almahad, huququllahi almahdha, haki za Mungu tu, kama swala ina ya Allah peke yake, ni hauifanyi ila kwa ajili ya Allah. Saumu ni kwa ajili ya Allah. Kama umeishi miaka uswali au saumu, siku utatubu, Allah anakusamehe, hata kuuliza kitu kingine. Hizo ni haki za Allah halisi. Na huququl adamiyin almahdha, haki za viumbe asili zimejaa. Alikukopa pesa yake, hiyo ni haki yake, lazima umlipe au akusamee. Umlipe au akusamee. Ulidhulumu kitu chake, ima umrudishie au akusamee. La sivyo siku ya kiyama yeye na wewe atakulipa, utamlipa tu. Hakutokuwa kuachana, hakutokuwa kuachana. Wallahi, ulimteta mtu, ulimzingizia uongo, we na yeye siku ya kiyama hakuna kuachana. Hizo ni haki za binadamu halisi. Kama umeipokonya we na yeye, ima wende ukamwombe msamaha au siku ya kiyama avane na wewe. Kwa hivyo hii ni haki ya pili, haki ya Mungu halisi na haki ya mwanadamu halisi. Taib, kitu kingine, haqullahi wa haqqul adami wa haqqul adami fihi ghalib. Kuna kitendo au kuna jambo ndani yake mna haki ya Mungu na mna haki ya mwanadamu, lakini haki ya mwanadamu kwenye hicho kitu ndio ina nguvu. Ndani ya hicho kitu haki ya mwanadamu ndio ina nguvu. Mfano kisasi, mtu amekuuia au amekuumiza, alivyofanya hilo kosa amevunja haki ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu alikataza kuua, alikataza kumuonea mwenzako mpaka ukamuumiza, ni haki ya Mungu. Na mna haki ya mwanadamu, kwa sababu aliyeuliwa ni mwanadamu na aliyeumizwa ni mwanadamu, lakini haki ya mwanadamu hapa ndio ina nguvu. Bimaana ikiwa mtu alikuuia mtu, sheria inasema na yeye alqisasu bilqisasu, lakini wewe mwenye uliuliwa ukasema namsamehe, unasema Mungu alisema alqisasu. La, madama mwenye kuhusika amesamehe, hapo ni kusamehe. Umeona hapa hili jambo lina haki ya Mungu na lina haki ya mwanadamu, lakini haki ya mwanadamu hapa ina nguvu. Saa ile mwanadamu atasamehe, Mungu hatataka kitu tena, na yeye ule akimwomba Mwenyezi Mungu msamaha, Mungu atamsamehe. Unaona sasa hapo waliposema kwamba zinatangulizwa haki za mwanadamu hapa au haki ya Mungu ndio itangulizwe, ni kwenye masala kama hizi. Ule mwenye haki akisema mimi hapana, haki yangu, eh bwana, hata haki ya Mungu iko, hatutizame, lipa kwanza haki ya huyu mtu. Alafu kuna haki, kitu kina haki ya mwanadamu na kina haki ya Mwenyezi Mungu, lakini haki ya Mungu ndio ina nguvu. Mfano mali, mtu amekuibia mali yako, ameiba, si ya kwako imani. Ule mtu amevunja haki ya Allah kwa kuiba, na amevunja haki yako kwa kukuibia mali yako. Ikiwa bado mngali nyumbani ukamsamehe, hakuna shida, lakini mkipeleka kesi kwa kadhi, hauna haki tena umsamehe. Hata ukisema mimi naamua kumsamehe kadhi, la, tutamkata mkono tu.
Kwa sababu pale ikishafika kwa kiongozi, haki ya wanadamu haipo tena, haki ya Mungu ndio inakuwa inatazama. Ni kwenye sura kama hizi ndio hizo masala wanazitazama. Kwa hivyo ikiwa hiyo masala inatazamwa, ni kwenye nafasi haki ya mwanadamu inatangulizwa. Ni kwenye nafasi haki ya Allah inatangulizwa, sio kwenye kila kitu. Allahu a'lam. Naam. Umemaliza? Hakuna maulizo mengine? Alhamdulillah.
Wa baba yaani wa baba ni ndugu mkubwa na mdogo. Baba mdogo sio Muislamu, yeye alijaliwa amesilimu. Sasa anang'ang'ania tena eti inasemekana alipita kwenye masomo kidogo ya dini, anang'ang'ania eti anataka amuoze dada yake ule,
Amuoze au amuoe?
amuoze, yeye ndio wali
Yeye ndio wali. Dada yake, mtoto wa baba yake mkubwa mdogo.
mdogo, ndio.
Hana wali mwingine.
Sababu wengine wote sio Waislamu.
Wanang'ang'ania. Ule hataki kuolewa au
Anataka kuolewa, ndo ndoa iko na ndoa. Wanaambia huyu ataozwa na kadhi. Yeye anasema na mimi na ruhusa.
hapana? Hapana. Kadhi hawezi kumuoza na yuko na wali. Kadhi ni wali wa mtu mwenye hana wali. Unaelewa? Kadhi ni wali wa mtu mwenye hana wali wa kumuozesha, lakini mtu ana haki kumuozesha mtoto wa baba yake mkubwa, ana haki kwa sababu ni katika ukoo ule ule. Ule uwali unaendaga watu wanapeana. Alikuwa mahala pa ule uwali ni baba mzazi wa ule mtoto. Ule alipokosekana, baba alipokosekana, ima kwa kufa au kwa kutokuwa Muislamu, ndugu wa baba anaweza kuja akasimama fasi ya ndugu yake akamuozesha mtoto wa ndugu yake. Pale ndugu wa baba alipopata nafasi ya kumuozesha mtoto wa ndugu yake, akikosekana watoto wake wanakuja nafasi yake. Naam, kadhi hawezi kwenda hapo. Naam,
Sasa lakini kuna kwa mfano mimi kuna kaka yangu, alafu mimi ni Muislamu, kaka yangu sio Muislamu, alafu mtoto wangu mimi wanataka kumwoa kwa kafiri, mimi nakataa kumuoweza hivyo. Kaka yangu sasa yeye anamuoweza, sasa ni aje hapo sasa?
nataka kumwozesha dada yako Muislamu kwa sio kwa Muislamu, haijuzu kumwozesha Muislamu kwa sio kwa Muislamu, ni haramu hiyo ndoa.
Ndio na yeye eh.
Bila hata ngoja kutazama wali ni nani, hiyo ndoa ni haramu. Naam. Sikusikia wala sisikii, sogea hapa nisikie.
Kwamba kuna kitu bado mimi sijaelewa.
Naam.
Ikiwa watu wawili pengine wamezozana, aidha kuna kitu kimetokea, au kuna haki mmojawapo amenyang'anya mwingine, au kuna kitu fulani mtu amekufa na mwenzake, ikiwa tayari wameshafika kwa kadhi, hakuna haja tena ya kusameheana, tayari vinakwisha, mpaka wanasubiria sheria.
Hapana, nimesema kwenye masala ya kuiba na masala ya zina, ni zile masala ambazo ziliwekewa sheria ya kukata ya adhabu.
Naam.
Kama tutasameheana huko nyumbani sawa, lakini tukishapelekana kwa viongozi zinatekelezwa. Tukishafika mbele ya viongozi hizo zinatekelezwa. Walikuja Usama ibn Zaid alikuja kumwombea ule mama mwizi alikuwa ameiba, kesi ishafika kwa Mtume. Mtume akamwambia atashfau fi haddi min hududillah ya Usama, wallahi law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha.
Sallallahu sallam faqata'a
Mtume akatia akakasirika kweli, lakini wangesameheana huko huko, yangeishia huko.
sallallahu
Naam.
Naam, salamu alaikum warahmatullah.
wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Anauliza, je, umesema kama umemsema mtu alafu haukumbuki uliyemsemea uongo hapo napo itakuwa aje?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mtu alimzulia mtu uongo, halafu anakumbuka alifanya hicho kitendo, lakini hamkumbuki ni nani. Hamkumbuki ni nani Aliyemzulia uongo na yeye anataka atubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wake ni mfano wa mtu alikuwa na deni la mtu, ule mtu amefariki, hakuacha mtoto wala hakuna mrithi ambaye utakayempa ile deni lake, pesa zake zimebaki kwako, utafanyaje? Wanavyoni wanasema utafanya ihsan kwa ile mali ambayo umebaki nayo. Mathalan ni pesa ulibaki nazo, utatasadaka anhu, utazitoa sadaka kwa niaba yake, kwa kukusudia ule ambaye alikuwa amenikopa pesa hizi, nazitoa sadaka kwa ajili ya Allah, thawabu hizi zimwendee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama Sauli atakuja kukudai ile haki, atamkutanisha na zile ambazo ulikuwa umemtolea, huenda ikawa sababu ya wewe kuwa umepona, umesalimika. Ndio amesema wanavyuoni. Na huyu ambaye alimsema mtu, alimsemea uongo mtu, hamkumbuki, basi atoe sadaka kwa niaba ya huyo mtu, aiweke kwa Mwenyezi Mungu, ili Allah siku ya Kiyama akimkutanisha naye iwe sababu ya Allah kumridhisha ule mtu, asije kumdai deni lake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Naam. Kwa nia kicho kile chake ambacho atakuwa na uwezo nacho, ni sadaka ataitoa sawa na uwezo wake kwa niaba ya ule aliyemfanyia hayo. Ya Rabbi, sadaka namtolea ule ambaye mimi nilimsema vibaya, au yule ambaye nilimdhulumu na simkumbuki ni nani. Ya Rabbi, hii sadaka siku ya Kiyama iwe ni sababu ya kumridhisha, asije kunidai yale ambayo ni haki yake nilimvunjia. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama akaikuza hii sadaka na ikawa sababu ya kiburudisho cha kumfanya asije kukudai haki yake ambayo ulimpokonya duniani. Hivyo ndio atafanya. Naam.
Masala ambayo ndugu yangu aliuliza hapa ndio imenifanya kidogo niulize, kwa sababu ulisema walii. Ili swali la walii sisi maimamu linatusumbua sana. Vipi mtu ambaye mzazi wake ni kafiri? Hapa huyu ukoo unakuwa umekatika kwa sababu ya kuwa mtoto ni Muislamu, baba si Muislamu. Au vipi mtoto ambaye ni wa nje ya ndoa, hapa unasaba unakuwa umekatika? Nikikusudia pale ulisema ya kwamba huyu binti ambaye yeye ni Muislamu lakini baba yake si Muislamu, labda baba yake mdogo ndiye Muislamu. Sasa baba yake mdogo anakuja kumwozesha aje? Unasaba unakutania wapi wakati dini imekata huu unasaba?
Damu ambayo iko baina ya watu haikatiki, ingawa kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati fulani inajalia ukoo usiendelee kwa mtu. Ama masala ya kuoa au kuolewa au kusimamia mtu yanakuja kwenye damu na kwenye ukoo. Maadama baba mzazi wa ule mtoto si Muislamu, lakini damu yake tumeshaona, ndugu wa baba yake Muislamu ni damu ile ile, haruhusiwi kumwoa yule. Na maadamu yeye ni Muislamu, ile wilaya ilikuwa kwa baba inahama tilkaia mpaka ule ndugu wa baba yake, inahama moja kwa moja inakuja kwa ule ambaye amekuwa ni ndugu ya baba yake, kwa kuwa ni ukoo wake, na yeye ndo atasimamia mambo yake. Naam, ndio.
Naam. Swali la kwanza nilikuwa nataka kujua hikma ambayo mathalan Allah anapoelezea baadhi ya visa, mfano kisa cha Musa, anaweza akakileta katika riwaya tofauti kupitia Qur'ani. Ni hikma gani? Nauliza hivi, hikma ambayo Allah anakuwa ameweka mathalan anapoelezea kisa cha Musa, alafu anakileta katika riwaya tofauti. Mathalan, wakati Musa alipoenda kwa Firauni, aenda kumlingania pamoja, anakwambia Firauni akamwambia, wewe unanijia hivi leo aliyakuwa umetoka hapa umefanya kitu kibaya. Riwaya nyingine Na umetoka hapo, umetoka umeua. Kisa hicho kimoja kini kinakuja kwa riwaya tofauti, inakuwa ni hikma gani hapo?
Labda ungeuliza hivi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoeleza kisa kimoja kwenye baadhi ya aya kinakuja kwa ufafanuzi zaidi, kwenye aya zingine kinakuja kwa ufupi, kwenye aya zingine kinakuja kwa kati kwa kati. Yani kuna hikma gani? Ndio hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza hii Qur'ani ambayo kitabu chake ni kitabu cha muujiza sana, ni kitabu ambacho ndani yake ameweka kila kitu, kila ilmu, ujuzi wote umumu. Sasa anapozungumzia jambo mathalan kama hivyo kisa cha Nabii Musa alayhi salam, kuna sehemu kimetajwa kwa ufupi na kuna sehemu kimetajwa kwa urefu na kuna sehemu anaashiria tu, anauliza kuna maana gani hivyo? Inatokana na siyaq au maneno yale ambayo yakuwa yanaongelewa pale. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kupiga mifano kwa baadhi ya mambo na baadhi ya matukio, akingoja kuelezea habari kwezilianzia na kweziliishia, hata makusudio na lengo la kusudia kuongelea litapotea. Kwa pale anapiga mfano wa yale yaliyotokea kama ishara tu, kile kisa anakigusa tu kwa ishara, lakini haijawa maana kwamba amekikatikiza kile kisa. Amekitaja pale kutokana na malengo ambayo Mwenyezi Mungu anaongelea hapa. Anakitaja kwa ishara ili makusudio ya mengine ambayo anaenda kuyaongelea yawe wazi. Hiyo inakuwa ni moja katika sababu za kupunguza kutaja baadhi ya visa kwa urefu sehemu na kutavitaja kwa ufupi kwa sehemu nyingine. Kwa hiyo ni moja inaonyesha hivyo ijazi ya Qur'an, kuonyesha ijazi ya Qur'an kwamba Qur'an inamfanyia mtu wepesi, inamkokotea mtu elimu ya kile cha anataka kuambiwa kwa wepesi bila kumchosha, bila kukokota maneno marefu. Na akitaka kueleza kisa kinaanza kuanza mpaka mwisho, kama kilivyoelezwa kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam. Pale zile aya zilikuja fi ma'radhil bayani alqissa, anataka kutaja kisa kwa kutaja mafunzo yaliyomo ndani ya hicho kisa, ili watu wayafuatilie hicho kisa wakielewe, ili kiwe kwao ni mafunzo. Hapo Mwenyezi Mungu anapotaja kisa kwa kirefu, anataka kusudia wale watu ambao wanasikia kile kisa wakifuatilie kilivyo, ili kwao kiwe ni mafunzo. Yale matukio ya kile kisa kwao yawe mafunzo kwao. Ndio maana kinaelezwa chote kwa urefu kwa sura kama Allahu a'lam. Naam.
Swali la pili nilikuwa naulizia kuhusiana na watu kudhulumiana, mathalan kupitia masuala ya kesi, mtu mnashtakiana, alafu anajua fika kama haki sio ya kwake, anatumia uongo, ima njama, pesa, mpaka anafikia kushinda. Kama Muislamu, ni upo usulubu unaweza ukatumia iwapo kama umeshindwa katika hiyo njia?
Ile haki anayeshindia mtu kwa ujanja sio haki, hata kama watu wamemhukumia, dunia nzima isema umeshinda, mahakama imesema umeshinda, je, inakuhalalishia kile kitu ambacho si chako kuwa halali? La, sio halali. Hata kama atakatia kesi ni mufti, ni kadhi, sio haki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe aliwatahadharisha watu wamekuja kukata kesi kwake. Asa innakum takhtasimuna ladayya wa la'alla ba'dakum an yakuna alhana bihujjatihi min ba'd wa ana aqdi ala nahwi ma sami'tu faman qadaytu lahu haqqa imri'in falyakhudhhu aw liyatrukhu fa innama huwa qit'atun minan nar. Mtume akamwambia, sikilizeni, mwe wakati fulani mnakuja kwangu kukata kesi, niwakatie kesi zenu. Mmoja wenu anakuwa mjanja wa maneno, anapunda ile anaunda lile, mimi nitakukatieni kesi sawa na ninavyokusikieni tu, lakini yoyote yule ataleta ujanja nikampa haki si yake, basi ajue ni kama nikaa la moto nimempa. Aseme Mtume amenihukumia mimi nimeshashinda, la, nikaa la moto nimempa. Maadamu alitumia ujanja wa kuunda ili na fikra kujificha ili asionekane. Hata wakimwambia umeshinda, hajashinda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tuogope Waislamu. Kuna baadhi ya watu wanaona tu nikimshinda mahakamani tayari. Ukimshinda kiujanja, wallahi umemdhulumu. Ukimshinda mtu kiujanja umemdhulumu, au umemfanyia mtu mambo kwa kuwa hatajua kama umemfanyia, ukadhani mimi nimeshamshinda. La, mbele ya Mungu hujamshinda. Na iko siku kwanza hapa hapa duniani Allah kwanza anaweza kukufedhesha hapa hapa duniani. Kwa hivyo ukihisi kwamba hili jambo mimi sina haki nalo, using'ang'ane, liache. Usifuatilie kitu ambacho huna haki nacho. Hapo kuna watu wanena anakula vitu baba yake aliuza nyumba. Tuwe mfano, baba unaweza kuwa unajua, mtu anajua kabisa wakati fulani baba alikuwa ana shida akauza nyumba yake, lakini kwa kuwa wewe hukuweka saini wakati huyu, lakini una imani, unajua baba aliuza, unaleta kesi mahakamani kwamba huyu alifanya hivi na mimi sikusaini, ili igeuzwe, kwa sababu sheria inasema watoto wenye walikuwa na umri bale lazima wasaini. Upewe sheria, unyang'anye haki ya watu. Wallahi, ukipewa hiyo nyumba ni dhulma, na siku ya Kiyama itakuchoma. Maadama una imani kwamba baba yako aliuza, kwa nini tena wewe ugeuke tu kwa sababu mimi sikusaini? Unaleta kesi, unahukumiwa kile kitu, unarudishiwa. Ni dhulma, umekula mali ya dhulma na utaingia motoni kwa hilo. Allah atulinde na hali kama hii. Kwa hivyo tusiwadhulumu watu kiujanja. Maadama unajua kwamba hiki kitu kilitendeka hivyo, hata kama kweli baba, acha kiende hivyo, usije ukakigeuza kwa njia nyingine ili upate haki ambayo si yako kisheria. Na malizia ulizo la
Sheikh, nilikuwa nauliza kutokana na maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amesema haitonufaisha mwanadamu siku ya Kiyama, yani watoto na mali haitonufaisha mwanadamu isipokuwa yule ambaye atamjia Allah kwa moyo iliyosalimika. Sasa na Mtume amesema siku ya Kiyama sio kwa kutokana na kuswali sana ama kusimama sana ama kusaumu sana ndio itasababisha mtu kuingia peponi. Nipenda niulize matendo gani ambaye inasababisha moyo kusalimika?
kweli Mwenyezi Mungu amesema tuogope siku ya Kiyama, ni siku ambayo yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim. Mali ya mtu, watoto wake, ndugu zake, hayotamfaa kitu, vyote vitabaki duniani. Siku ulikufa vyote vimekwisha kwako, wallahi. Lakini atayekuwa na usalama ni ule aliyekuja kwa Mola wake na moyo wake umesalimika, umeepukika na mabalaa yote, umeepukika na ushirikina, umeepukika na bid'a, uzushi, umeepukika na khiana na maasi mbalimbali, moyo umesalimika nayo mambo. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huyo moyo ndio utamfaa mwenye nao siku ya Kiyama. Ama watoto, ndugu, leo tuna watu wengine wanakataana, wanatengana, watoto, ndugu na nini, mke, watoto, yote hawatamsaidia kitu, bali watakimbiana. Yubasarunahum yawaddu almujrim law yaftadi yawmaidhin bibani, wakioneshwana, mtu akaona watoto wake akiwa mahala pabaya, atatamani apate uwezo amtoe fidia mwanaye apone siku ya Kiyama. Mtoto wako ndio awe fidia, wewe upone. Umtoe mke wako fidia, wewe upone. Sawa. Kwa hivyo ni siku nzito, hakuna mtu atamkumbuka mwingine. Kumbe ndo hapa hapa duniani kila mtu asidanganywe na huyo mwenye siku ya Kiyama hatomsaidia kitu, akaacha kujitangulizia yale ya kumsaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ili moyo usalimike, ni afanye nini mtu? Ni ajiepushe nayo. Nimeashiria makubwa hapo mwanzo. Moyo uliosalimika ni moyo umesalimika na shirki. Moyo uliosalimika ni moyo umeepukika na bid'a, uzushi katika dini. Kama kuna baadhi ya watu hivi leo masikio yako juu anawekelea tarehe ya kesho, ni kesho ni kesho kutwa. Mwenyezi Mungu atusalimishe. Hata juzi nilikuwa nasikia wanatangazia eti watafanya jumuiya, lakini alhamdulillah mufti ametoa karatasi ya kukataza wasije tena jumuiya pale. Unaona?
Kuna watu wako hivyo na wanajua watafanya, alafu na wanafanya wanafurahi ni ibada. Wallahi watu wanafurahi kwenda kumwasi Mungu. Ndio maana wallahi bid'a ni kitu kibaya. Wallahi Mungu atulinde na bid'a. Mtu watu wa bid'a wallahi hawezi kutubu kama hajaiacha, hawezi kutubu, kwa sababu bid'a inakufanya wewe hautajihisi uko na madhambi. Ukimwibia mtu, ukilewa pombe, ukizini, Allah tulinde na hayo. Unapolifanya wewe mwenyewe unajilaumu, sawa, kama uko kwenye makosa, na ndio maana ni wepesi kukumbuka ukafanya toba. Lakini ukiuzua kitu kwenye dini ukajua ni ibada, nani atakwambia utubu? Wewe unahisi kama uko unaingia peponi na kile kitendo. Watu wa bid'a wote yale wanayofanya wanahisi wanakwenda peponi, kumbe si kweli, kumbe si kweli. Ile bid'a unaifanya akalta daraja ni kukupelekea wewe kukosa thawabu cha umefanya, ndio daraja ya chini. Na nyingine bid'a inakufanya unapata madhambi, kwa sababu una pengine unajua kwa nini mtu wa bid'a anapata madhambi, kwa sababu unadai ile ibada unayoifanya Mtume alifanyia khiana, hakuifikisha, wewe ndio umeiona, au Mtume alikuwa mjinga hakuijua, wewe ndio umepata kuijua.
Kwa hivyo naifikisha
Kwa hivyo hiyo ni bid'a unaifanya. Kwa mtu asalimike na ushirikina, asalimike na uzushi. Uzushi katika dini ni katika mambo mabaya kabisa. Bora mtu awe na madhambi makubwa kuliko kuwa na uzushi, kwa sababu yale madhambi iko siku utajiriki, utatubu, utayaacha. Lakini mtu mwenye bid'a anadai kwamba ni ibada anatenda, anajua yuko anamsogelea Mungu kwa ile bid'a yake, hawezi kufanya toba. Kwa hiyo mtu asalimike na bid'a, kisha baada ya kusalimika na bid'a asalimike na machafu mengine yote ambayo yanaweza kupelekea nafsi yake kuharibika. Huo ndio moyo utakuwa umesalimika. Allah tujalie kuwa katika hao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atulinde na bid'a, ndugu zangu Waislamu. Atulinde na bid'a na watu wa bid'a, kwa sababu ni kitu kikikuingia si rahisi kukitoka, kwa sababu unakifanya ukijua eti ni ibada uko unafanya. Na muulizo la mwisho,
Watu hawakujaliwa kama uko. Kuna watu hawakujaliwa kujua Uislamu kama huko mamikoani. Unakuta mzee amekufa hakupata mtu wa kumlingania Uislamu, ila mtoto wake amejaliwa kufika mjini akaujua Uislamu akaslimu. Je, huyo mtoto ana haki ya kumwombea babake dua?
aliyekufa katika ukafiri hawezi kuombewa dua. Maadamu tu alikufa katika kabla Uislamu, hajawa Muislamu, hautamwombea dua. Ukimdiriki iko hai utamwombea ili Mwenyezi Mungu amuongoze huyo Muislamu, lakini maadama amekufa si Muislamu, hauruhusiwi kumwombea dua, hauruhusiwi. Na ile ambayo nilisema ndugu yetu hapa, watu kutojua Uislamu sehemu nyingine inaturudia kwetu sisi. Sisi Waislamu tunapokea halafu tunavibakiza kwetu sisi hawa hawa. Uislamu wetu hatuutangazi. Uislamu wetu tunauweka ndani, hatuutangazi. Wale leo wanakuja kutufanyia dawa, subhana al-Malik al-Quddus. Hao leo wanakuja kutulingania. Leo Muislamu ana aibu kumwambia jirani yako, kwa nini hauko Muislamu? Kwa nini usi Muislamu? Angalia Uislamu mazuri yake, 1 2 3 4. Ukamwambia, lakini unaacha yeye anakufuata wewe akwambia Uislamu. Tungewaambia watu Uislamu, ndugu zangu, kila mtu akamtazama jirani yake akampelekea Uislamu, watu wangelijua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuseme pale mwanzo angeliacha eti yeye mwenyewe ndo apite kila nyumba, angeweza, lakini hakufanya hivyo. Alipoingia watu wa kwanza 15 wa kwanza katika Uislamu, wote walimsaidia Mtume kutangaza dini, kiwa Abubakar, kina Sayyidina Uthman, wakafanya sababu ya kuwaingiza ndugu zao katika Uislamu. Uislamu ukapanuka kwa sura kama hiyo. Na sisi tukiwa Waislamu ni sisi hawa tufanye dawa. Leo pamekuja kundi linajiita ni kundi la dawa, kwa sababu sisi tumeacha hiyo kazi. Tumeona kama si kazi ya kila Muislamu. Kila Muislamu leo angesema hili jukumu la kufikisha neno la Allah kwa wahusika, pangekuwa kundi la dawa leo? Halingekuwa. Kila Muislamu angekuwa ni mfikisha neno la Allah. Kwa hivyo hapa kuaga kundi la kufikisha, bali kila Muislamu alikuwa ni mfikishaji. Kumbe kuweka kwamba ni kundi la kufikisha ni bid'a. Watu wote ni wenye kufikisha neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sura kama hiyo. Naam.
Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.